Kwa sababu msimu tumeumaliza hatuna hata ubingwa, hata wao watakuwa sio tegemezi tena. Kama wanaenda waende salama, ila Kibu abaki. Kibu kwanza kasha saini.
Kama wanaenda waende salama, ila Kibu
Kibu abaki, Kibu abaki. Yule jamaa anajitoa sana. Sema tu hii alivyomfunga Yanga akamtundika misumari, msimu ukamaliza na goli moja. Umeona? Kwa hiyo yani Yanga alivyowafunga tu akasema, wewe mtoto unanyea kambi, ngoja tukunyooshe. Umeona amempiga misumari, huyo akatulia pale. Lakini ukija ukichekia wengine hao walikuwa wanacheza kimashauzi, waende. Kama Inonga kama anataka kwenda aende.
naona tayari ameshachukua likizo, anasema kwamba anarudi nyumbani kidogo, lakini unajua anasema tabia zake zimeanza kubadilika kwa uongozi, hawana maelewano mazuri.
Lakini kwa mtu kama Inonga kutokuwa na maelewano mazuri, mimi simlaumu kutokana na makubaliano waliokubaliana. Unajua vitu vingine Ahmed Ally haviongei, lakini mimi nikivisikia naviongea. Mimi sifichi kitu. Yule bwana anadai posho yake takriban ya miezi 6 hajapewa posho.
Posho mshahara. Posho.
Mshahara anapewa posho kwenye mikataba yao kuna posho ameahidiwa ujue. Na huyu Saido Ntibazonkiza pia hivyo hivyo. Posho zao hizi. Sio hao watu wengi, wengine wana mioyo migumu wanaendelea, wamevumilia kuendelea kubaki kama Ngoma. Wachezaji wengi wanadaidai, yani vitu vidogo vidogo vinaendelea. Kwa hiyo unajua mchezaji yuko kama mtoto. Umeona, usipomtreat ambavyo yeye anataka basi mtasumbuana. Ndio kama vile sasa yeye kwake pale mtu kama Inonga haombi ajira Simba. Anaweza kupata nafasi ya kwenda kucheza timu nyingine kutokana na quality yake, ana quality tu nzuri. Umeona, mtu kama Saido anaweza kwenda kupata timu nyingine huko. Hata timu za Tanzania zipo, inaweza wakamchukua wakafanyaje, wakaishi naye. Kwa hiyo ndio unaona vitu kama hivyo, wale wachezaji sasa hivi wamekuwa kama wachezaji ambao wanaisusia Simba kucheza. Kama unaona hizi mechi ambazo tunamalizia malizia, wewe unamuona mchezaji mkubwa nani anacheza? So wanacheza watu watoto wanacheza mpira mzuri nao kama kina Chisambi nini, hao wanaendelea na wengine wote huko wamesusa kutokana kwamba wao washajiona brand. Umeona, ndio maana kidogo wanasumbua kambi. Kwa hiyo kama wanaenda waende, wasitusumbue. Simba hii tukisajili wengine tutavumilia huo msimu mmoja unaofuata, Yanga achukue, kama sio Yanga Azam achukue, msimu unaofuata huko ndo tutaanza jaramba. Lakini msimu huu wenyewe unaanza huo, sijui kama tunaweza tukaseti kikosi na tukaendelea kusalia nafasi ya kwanza. Ni ngumu.